Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Umuhimu wa ndoa kwa Khudamu. Ndoa au nika maana yake ni kufungamana. Mwanaume na mwanamke wanapofungamana na kuoana kwa agano kama ilivyo hukumu ya sheria, mafungamano haya huitwa ndoa. Khuddamul Ahmadiyya ni moja ya makundirika katika Jamaati ya Ahmadiyya linalohusisha vijana wa kiume wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 40. Katika umri huu ndio mtu anakuwa amebalehe, ana nguvu za kutosha na tayari kuanza kujitegemea. Ni katika rika hili tunashuhudia kwamba Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam alioa akiwa na miaka 17 tu. Pia mbora wetu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa akiwa na miaka 25. Kwa sababu hiyo na sababu nitakazozieleza hapa sasa, huu ndio umuhimu wa ndoa kwa Khudamu. Utii wa maagizo na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya moja iliyosimuliwa na Hadhrat Anas radhiallahu anhu alisema ya kwamba miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa hatooa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kuwa mimi nimewaoa wanawake, basi anayetengana na suna yangu basi hatokani nami. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Bukhari. Pia katika hadithi nyingine iliyosimuliwa na Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna uruhubani, yani kukaa kapera katika maisha na milele katika Islamu. Inapatikana katika kitabu cha Abu Daudi. Hivyo kwa utii wa agizo na suna ya mbora wa daraja sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana kwa Khudamu kuoa. Pointi ya pili ni kukuza imani. Kupitia ndoa, Khudamu anaweza kujifunza upendo, kusamehe, kumjali mwingine, pia kupata mtu atakayemkumbusha ibada na kutenda vitendo vizuri, hasa anapopata ufaulu wa kupata mke mwenye dini kama kigezo kikuu dhidi ya vigezo vingine ambavyo ni mali yake, ukoo wake na uzuri wake, kama vilivyoainishwa kwenye hadithi iliyosimuliwa na Hadhrat Abu Huraira kwenye kitabu cha Bukhari. Juu ya ndoa kukuza imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aliyeoa anakamilisha nusu nzima ya imani yake, inapatikana katika kitabu cha Muslim. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa Khudamu kukamilisha nusu ya imani zao. Pointi nyingine ni kukuza jamaati. Mafanikio makubwa ya Ahmadiyya, Jamaati Ahmadiyya, nguvu yake na ustawi wake unategemea sana wingi wa watu. Kupitia ndoa wanapatikana watoto ambao ndio watakuzwa na kuja kufanya kazi ya Allah na kuiendeleza jamaati. Hivyo ni muhimu sana kwa Khudamu kuoa na kupata watoto watakaowakuza vyema. Juu ya jambo hili katika Qur'an tukufu inaandikwa kwamba enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amewaumbieni katika nafsi moja na amewaumba katika nafsi ile wenzie na akaeneza kutoka hao wawili wanaume wengi na wanawake. Inapatikana katika sura ya 4 aya ya 2. Aya hii inaeleza kuwa njia ya mke na mume ndiyo kizazi kinaweza kuendelea na ujamaa wa damu ukapatikana.